Mimi kuna eneo muhimu ningependa nilizungumze kuhusiana na haya magonjwa ya tumbo hususan kwenye upande wa maji.
Ndiyo. Yeah. Mm.
Kama tunavyofahamu tuna vyanzo vingi vya maji, eh? Kuna maji ya bomba, kuna maji ya visima, kuna maji ya mito, umeona eh?
Mhm. Mm, mm.
Lakini kwa sababu sisi hapa mjini tuna visima vingi na visima salama ni vile visima virefu kwa kiasi kikubwa, vile visima ambavyo vimechimbwa zaidi ya mita 50, 30, lakini visima vingi ambavyo tunavyo katikati ya mji hapa, ukijaribu kuviangalia kwa uzuri, kwa kina, kina chake vinafanana sana na kina cha choo.
Mm. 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 Ndiyo.
Umeelewa eh? Yaani kwa mfano ukienda maeneo ya Katandala Mazwi hapo utakutana na hivi visima vingi.
Yeah. Mm.
Utakuta kina cha kisima kinafanana na kina cha
Yeah.
Cha choo.
choo. Kwa lugha nyepesi, na huo ndio ukweli, yale maji sio salama
Eh.
Mm.
kabisa, kwa sababu tukumbuke, unapochimba kisima unaona kuna chemchemi zinatokea, maana yake yale maji yanatembea.
Mm.
Kwa hiyo kama upo karibu, choo chako kipo karibu na kisima au kisima kipo karibu na choo, kwa kuna uwezekano mkubwa yale maji kuna namna yanaungana kule chini, na ndio maana tunasema namna pekee afu wala hakuna shida, yale maji unaweza kutumia kiachemshe, kwa sababu hakuna kijidudu ambacho kitaishi katika maji yaliyochemka.
Mm. Yeah. Hatari. Mm. Mm. Mm.
Yale maji hata yawe machafu kiasi gani, kwa maana, lakini ukiyachemsha, ukiona kuna vipati ukayachuja, ni salama kabisa kama umekunywa maji ya dukani.
Mm. Okay.
Na kwenye hili wakati mwingine mtu anasema ah, sasa nichemshe maji. Mfano mdogo tu, kama mama unaweza kuchemsha maharage zaidi ya masaa 2, kwa nini ushindwe kutumia moto uliobaki
Mm. Mm.
Kuchemsha
uchemshe
Kuchemsha maji.
maji.
maji yako?
Watu wanakwambia "Ah, yanaonekana sio mazuri."
Ndio maana nimekuambia kanuni za kujikinga ni ndogo ndogo sana, lakini zina athari kubwa ukizipuuzia.
Ukipuuza.
Yes.
Okay.
Eh.